Ugonjwa wa malaria ni kati ya sababu ya vifo vingi kwenye baadhi ya maeneo nchini. Wakati mpango wa serikali ni kufikia chini ya asilimia 3.5 kitaifa ifikapo 2025, wilayani Misungwi takwimu zinasoma ni mara 7 ya malengo.
Ndugu zangu, malaria ipo na bahati mbaya sana katika wilaya yetu ya Misungwi maambukizi yako juu sana. Tunayo asilimia 27.9 ambayo ni sawa na kusema tu ni asilimia 28, wakati lengo la taifa ifikapo 2025 tunatarajia taifa letu la Tanzania maambukizi yawe chini ya asilimia 3.5.
Ni miezi kadhaa tu imesalia kufikia mwaka wa malengo. Vyandarua vyenye viuatilifu vinatolewa bure kwa wananzengo.
Katika zoezi hili tunatarajia kugawa jumla ya vyandarua 292,179 katika kata 27, vijiji 115, na kwa kaya tunatarajia kuwa na 74,860.
Mwitikio wa watu hapa ni dhahiri, hakuna apendaye kufa au kumpoteza mwanafamilia kwa malaria.
Mimi kama baba nimeona ni umuhimu zaidi nije mimi mwenyewe, kwa sababu swala la ugonjwa unaotokea nyumbani, baba ndo mtu wa kwanza kuwajibika. Mama atatoa taarifa, lakini mimi ndo nitakayekuwa mtu wa kwanza kuwajibika. Kwa hiyo nimeona nichukue vyandarua na kuwasisitiza wote waweke vyandarua.
Huku kijijini kuna watu tunapata shida, hatuna uwezo wa kununua neti, wapo wengi, lakini kwa zoezi hili wanaenda kufaidika wote, hata ambao walikuwa hawana uwezo wa kununua neti.
Kupata chandarua ni jambo moja, lakini matumizi sahihi nalo ni jambo jingine.
Basi tunapokwenda kukabidhiwa vyandarua hivi tukavitumie inavyotakiwa. Kuna watu vyandarua hivi wanakwenda kufugia kuku kuzuia vifaranga visiliwe na mwewe, lakini kuna wengine wanakwenda mbali sana, wanatumia vyandarua hivi kwenda kuvulia dagaa. Yaani wewe ni muuaji kama wauaji wengine, kwa sababu unapokwenda kutumia chandarua hiki, tafsiri yake unakwenda kuua mazalia ya samaki.
Innocent Alois, Azam News, Mwanza.